Tunakuabudu. Ni wewe peke yako tunakuinua, ni wewe peke yako tunakutukuza, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Mwokozi, ni wewe, ni wewe mfalme wetu, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Mwokozi wetu. Tunakupa heshima Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima Mwokozi. Wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Mfalme, wewe peke yako. Haleluya Bwana, tunakutukuza. Umeinuliwa sana, umetukuka mno. Wewe mwema Bwana, wewe mwema Mwokozi. Haleluya.
Tupate praise. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Baba, ninakuabudu kabisa. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Mfalme, wewe ndiwe Simba wa kabila la Yuda, Jehova. Jehova ambaye tangu zamani umekuwa Mungu. Ribo sayamano. Ulimwambia Musa ya kwamba nenda kawaambie mimi niko amenituma kwenu. Wewe uko Bwana wa kusadikika na kuaminika Bwana. Huonekani katika macho ya nyama, lakini uko. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona uaminifu wako, tumeona nguvu zako, tumeona Ili tupate faida, na faida yenyewe ili Bwana tukujue sana, Bwana wa Mungu, ili tukujue sana wewe uliyetuweka katika dunia. Dunia ni ya kwako na sisi tunakaa katika dunia ambayo ni yako mwenyewe. Wewe ulituweka kwa makusudi Baba, na neno lako likija linakuja kwa ajili ya kutuongoza katika makusudi yako. Tunajiungamanisha na kusudi lako jioni ya leo. Tunajiungamanisha na neno la ufalme tena jioni ya leo. Tunajiungamanisha na madhabahu yako iliyo hai jioni ya leo. Tunajiungamanisha na mtumishi wako ambaye umemkusudia jioni ya leo. Tupe kuelewa kama watoto wafundishwao. Tupe kuelewa kama watoto wafundishwao. Tunatisha kila falme za giza, tunatisha yale mapepo mabaya wanaokuja kwa ajili ya kunyakua ile mbegu njema. Tunayafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunayafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka enyi mapepo waovu, toka katika jina la Yesu. Toka mliokaa tayari kunyakua kile chakula ambacho Mungu amekusudia kupanda ndani yetu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa moto wa Yesu. Toka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa kuwa mahali hapa ni wewe. Ubarikiwe, utukuzwe Jehova. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba. Wewe ukamtumie Bwana, kampande kama mwanapunda. Wewe unayo maneno peke yako ya uzima wa milele, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Tunakuabudu, tunakutukuza. Usifiwe Mwokozi tangu sasa na hata milele. Pigia Yesu makofi. Kiwa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana Yesu ameweka neno ndani yake, anakuja kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu. Naweza ukaketi mahali ulipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tunampa Mungu utukufu kwa ajili ya jioni njema ya leo. Amina. Amen. Naomba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Wale ambao furaha ya Bwana ni nguvu zao, naomba wampigie Yesu makofi. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Yatupasa kuja nyumbani mwa Bwana tukiwa tumefurahi. Mungu anapendezwa na furaha ya mioyo yetu. Amina. Tutaenda kwenye neno moja kwa moja kwa sababu nashukuru Mungu katibu ameshaomba. Kwa hiyo tutaenda kusikia ujumbe wa leo ambao Mungu amekusudia tuweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza neno la Mungu. Naomba Mungu utege sikio lako, ujiandae kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ukielewe siku hii ya leo. Amina. Amina. Tutaenda kujifunza. Kabla sijatoa neno, naomba nijitambulishe. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Neema Peter. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Amen. Tunaanza somo letu linasema hivi: matatizo na changamoto unazopitia yasikufanye ubadilishe baba au umkatae baba. Amen. Matatizo na changamoto unazopitia. Matatizo na changamoto unazopitia yasikufanye umbadilishe baba au umkatae baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo ujumbe wetu, ndilo somo ambalo Mungu amependezwa nalo tuweze kujifunza jioni ya leo. Kwa utangulizi tunaweza tukasema, yani kuna mambo mengi ambayo kama watumishi wa Mungu au watoto wa Mungu ambayo tunayapitia. Naamini kila mmoja aliyepata neema ya wokovu ukaamini kwamba Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa maisha yangu. Naamini kwa dhati ya moyo ulimpenda Mungu kabisa kwamba naamua sasa kuokoka kuachana mengine yote. Amina. Naamini hivyo kwamba kila mmoja yupo kwa ajili ya Mungu. Lakini katikati ya safari hiyo kuna changamoto inaweza ikatokea. Tatizo linaweza likatokea likakupata. Sasa katika changamoto hiyo, katika tatizo hilo, tunajikuta tulio wengi. Yaani ile tatizo likabadilisha taswira, katika maisha yako, likabadilisha yale, yani likaenda kinyume na yale matarajio yako. Maana wewe umeokoka, jinsi ulivyoingia katika wokovu tayari una matarajio yako, namna ambavyo Mungu atafanya, namna ambavyo Mungu atakutendea. Lakini likatokea tatizo au changamoto, likabadilisha kabisa hiyo taswira na mtazamo wako kabisa, likaondoa hiyo kitu. Kwa hiyo katika hayo, yani yakaenda kinyume na matarajio. Lakini katika hayo yote Mungu anatusihi jioni ya leo kwamba tusimkatae Mungu, kwamba tusimbadilishe Mungu. Yani ukawaza kwamba hapa sio sahihi, huyu Mungu niliyemwamini sio sahihi, labda nitafute njia nyingine. Mungu anatusihi jioni ya leo kama watoto wake anaotupenda kwamba tusibadilishe msimamo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi sana tukiangalia sana katika maisha yetu, kitu kinachomtoa mwanadamu nje na mapenzi ya Mungu utakuta ni changamoto, utakuta ni matatizo. Alitarajia hivi kwa Mungu, imekuja hivi. Kwa hiyo unakuta katika hayo yanamfanya mtu apige hatua ya kurudi nyuma. Tunajikuta tunamkosa Mungu kwa sababu ya matarajio tuliyotarajia kwenda kinyume na tulivyokusudia. Kwa hiyo katika hayo yote, yani kuto kujibiwa maombi, tunaweza kuto kujibiwa maombi yangu au maombi yako ambayo nimemwomba Mungu siku zote, nimemlia, nimeomba, hajanijibu. Kuto kujibiwa maombi yangu isiwe sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu asijibiwe. Aliyeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu asijibiwe, isipokuwa tupo kwa foleni. Amen. Yaani kila jambo linasubiri kwa wakati wake, kwa mapenzi yake. Mungu atafanya kwa mapenzi yake. Kwa hiyo swala la kujibiwa maombi halipo kwa mimi ninayeomba, bali lipo kwa yule anayefanya nini? Anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo swala la kwamba mimi nimeomba sana, mbona sijajibiwa? Hiyo sio sababu. Tupo kwenye foleni. Mungu ana matilioni sijui manini ya watu ambao kila mtu anapiga goti anaomba, Mungu naomba hiki. Kwa hiyo tupo kwa foleni. Usifikiri Mungu kwamba haoni kwamba mtiririko kwamba huyu mwanangu ameniomba hiki. Kila mmoja anamfikia kwa wakati wake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni saburi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaa kwenye uwepo kwamba nisubiri zamu yangu, ipo siku itafika tu, maadamu ninayemuomba ninamwamini. Amen. Kwa hiyo tunachotakiwa, tunaweza tukaona kabisa kwamba pale tunaweza tukasoma neno la Mungu kuona kwamba ninachokiongea kwamba pale mtu anapokuwa ametarajia kitu kikaenda tofauti na alivyokuwa, wengi wao hufanya nini? Kurudi nyuma, kutokana na kwamba yale matarajio yao hawajayapata kama walivyokuwa wametarajia. Tunaweza tukaona hili jambo kupita kwa wanafunzi wa Yesu, ile Yohana ngapi? Yohana 6, kwanza tusome mstari wa 26, ambaye atakuwa tayari tunaomba saidie kusoma Yohana 6 mstari wa 26.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 26, Biblia inasema, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndio. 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 Endelea mstari 27.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele.
Amen. Anawaambia msitendee kazi kisicho haribika. Sasa tunaona kabisa kwamba hawa watu walienda, Yesu akafanya muujiza wakala. Lakini Mungu wetu si anatujua. Sasa katika hayo walipoona ile ishara, siku iliyofuata wakamfuata tena kwa wingi, wanatafuta huku na huku. Mpaka walipokuja kumpata, mwalimu ulikuwa wapi? Yaani tumekutafuta. Anawaambia ndiyo mmenitafuta, lakini si kwamba mnanitafuta kwa kile nilichokibeba. Yaani mnanitafuta kwa sababu jana mlifanya nini? Mlikula mikate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuwaambia vile wakasikiliza. Tukisogea mbele, nenda mstari wa 34. Yohana hiyo hiyo 6. Sogea mstari wa 34.
Mstari wa 34, Biblia inasema, basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Amina. Tunaona hapa Yesu anawaambia hivi, mimi ndimi chakula. Yaani anachowaambia Yesu anajaribu kuwaonyesha kwamba hapa, yaani ule mstari wa 35. Tusome mstari wa 35, nadhani ndio unasema hivyo.
35, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Amen.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen. Tunaona hapa Bwana alikuwa anawafunulia, anawaambia hapa Yesu anajaribu kuwafunulia kwamba yeye ndiye mtoshelevu wa vyote, ya kwamba ukimpata yeye Yesu umepata vyote. Yaani anajaribu kuwaonyesha kwamba nyinyi mnachokitafuta hicho hakina maana. Yaani laiti mngejua kitu ambacho mngekuwa mnakitafuta, yaani mngenipata mimi, mkanipokea mimi, mkanikubali mimi, yaani msingekosa, yaani hivyo vyote mngepewa, yaani msingehangaika kuvifuatilia, kuvitafuta, cha kutafuta. Yaani hapa najaribu kuwapa taswira, yaani kwamba cha muhimu mnachotakiwa kukitafuta ni hiki, yaani mimi ndiye chakula. Sasa wenyewe kwa ufahamu walielewa naongelea chakula hiki cha nini? Cha mwili. Ndio maana anamwambia, huyu mtu anawezaje kutuambia sisi tule mwili wake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa matarajio sasa yameshaenda tofauti. Wenyewe walichokita jana walienda wakala. Walitarajia na leo wakifika atatoa ishara nyingine, labda vyakula, mikate, mavazi, fedha. Yaani walijua maisha ndivyo yalivyo, ni hivyo. Lakini sasa yeye hapa anajaribu kuwasaidia katika ufahamu na akili kwamba laiti mungejua, mungetafuta uzima wa milele kupitia mimi. Huu uzima wa milele ndio kila kitu. Achana na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuonyesha kabisa kwamba hiki mnachokitafuta, ameshawaambia msikitendee chakula kinachofanya nini? Kwa sababu hebu tufikirie katika hali ya kawaida. Asubuhi tumbo halina shukrani, utakula, utashiba kabisa na yaani nimeshiba. Si umekunywa chai umeshiba. Na chapati kama anavyosemaga baba na tuna au kiporo, vyote umepiga, umeshiba. Lakini kisha kufika saa 8 tumbo linadai. Bwana Yesu asifiwe. Umekula hiyo chakula ya mchana na maji na soda ukapigilia. Kuja kufika usiku saa 2 tumbo linadai. Kwa hiyo kumbe Yesu alichokuwa anasema, nyinyi mnachotafuta hiki, yani ni vitu ambavyo havina maana, kwa sababu utavila, vitaenda chooni, utakula. Lakini tafuta uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walishindwa kumuelewa, waliposhindwa kumuelewa walichokitarajia wao kikashindikana. Tusome mstari wa 66.
Mstari wa 66, Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona wengi walifanya nini? Walirudi nyuma, wakamwacha, wakaacha uzima wa milele. Wakamwacha huyu Yesu kwa sababu ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana katika hili. Yaani Mungu amependa tujifunze hiki kitu. Ni vitu ambavyo mara nyingi sana vimekuwa vikitutoa nje watoto wa Mungu. Vimekuwa vikiturudisha nje tukiacha wokovu wetu na kumwacha Mungu, tukatangatanga. Na maana watu unaona wanatafuta miujiza, wanatafuta ishara, lakini baada ya kutafuta nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu, Roho Mtakatifu akaendelea kutufundisha. Yaani ndio tumeshahangaika. Hivi vitu tunavyovitafuta havina thamani mbele za Mungu. Ni vitu vya muda tu. Nani alishawahi kutosheka na mavazi? Utavaa nguo hii leo, mwili ni... Yaani Yesu alikuwa anawaambia hivi, na aliongea kabisa. Yaani tamaa zenu, yaani nani Yakobo kwenye kuomba vibaya hapa hatupate. Anasema mwaomba wala mpate kwa sababu mwaomba vibaya ili vitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo tukijifunza jambo hili, je, ninapomwendea Mungu mimi kumuomba, ninaomba kwa lengo lipi? Mungu akishachunguza ndani yangu kile kitu ninachomuomba, ninaenda kukitumia si kwa ajili ya ufalme wake, si kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Hicho kitu hata niombe mara ngapi sitapewa. Kwa sababu Mungu asichopenda ni Mwanadamu, ile tamaa ya mwanadamu. Na amesema mara nyingi imeongelewa kwenye Biblia, tukifata namna ya dunia hii, tukifatisha mwili, twataka kufa. Maana huwezi ukauweza huu mwili tamaa zake. Amesema tuenende katika nini? Katika roho. Kwa sababu huu mwili una tamaa. Leo utauvalisha nguo hii, ikipita wiki, mwezi, umeanza kuichoka. Ukiona mtu kaja kavaa gauni lingine nzuri, nimependa katibu alivyovaa ile nguo, alivyochanganywa vile, ningepata mimi nikashona vile. Tayari ile umeshaishusha thamani. Wakati ulihangaika ukaitafuta, ikisha hiyo ukae kingine, utanunua kitenge hiki, utanunua kitambaa kile, na fashion haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kwamba hivyo vitu tusiwe navyo. Mungu anataka tupendeze, ndio. Lakini cha muhimu Mungu anachotaka kwetu, ambacho tungekitambua katika fahamu zetu na fikira zetu, cha kutafuta cha kwanza cha muhimu ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta uzima wa milele ambao hauozi. Yesu anawaambia kabisa. Mimi hilo neno nalipenda sana. Nalipenda mno. Alimwambia yule mwanamke Msamaria, akasema, ungejua mimi ninayo maji. Mimi ninayo maji ambayo nikikupa utaona kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuelewi. Yaani Mungu atusaidie fahamu, fikra. Maana shetani anachopambana nacho kwa mtoto wa Mungu, popote ukijiombea usiache kuombea akili na fikra zako. Yaani anachofanya anakamata fikra na akili usielewe na maandiko. Ili usipoelewa utapata ile iliyoko ndani, utaweza kuipata. Ndio utajikuta unafanya nini? Unamkataa baba yako. Unarudi nyuma kama hao walivyofanya nini? Walivyorudi nyuma, ndicho shetani anacho tafuta kwetu. Lakini huyu mwanamke akasema, ungejua mimi ningekupa maji, yaani hapa ukichota kwenye hiki kisima kiu itarudi, utakunywa kiu itarudi, ila mimi maji nikupaye. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kumjua Mungu kwa mapana kupitia neno lake. Neno lake tu, ndio maana unaona baba yetu anatusisitiza kusoma neno. Kwenye neno kuna dhahabu, kuna siri kubwa imejificha kule. Wewe kabla hujasoma mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa, nisaidie kujua kweli iliyoko ndani, nisaidie kujua asali, sukari iliyopo ndani ya hili neno, niweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nakufundisha kitu ambacho bahati nzuri Mungu hajanipa, yani nje ya maisha yangu mimi. Mimi maisha ambayo nimepitia ni kitabu tosha kuweza kukwambia kwamba hiki ninachokuambia, kwa sababu hata mimi yani nikuta wakati mwingine naangalia nasema, hivi kweli Mungu ananiona? Na si mimi tu, hata tukirudi kibibilia tunamwona Yohana mtumishi wa Mungu aliyemshuhudia akasema, jamani, mimi nimekuja kuitengeneza njia ya Bwana. Yuko ajaye nyuma yangu ambaye sistahili kulegeza hata kidamu ya kiatu changu. Bwana Yesu asifiwe. Akamshuhudia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu ndiye yule anayekuja. Lakini alipoingia gerezani akaangalia, haoni mbele haoni nyuma. Amsikii Yesu akisema, Yohana umeingia gerezani, naomba tuma watu mtoe sana tena miujiza. Akasema hapana, hebu nenda jamani, huyu ndiye. Jamani, mwalimu alifundisha ile somo hapa, sijui kuna mtu alielewa kama mimi. Maana hivi fikiria, tuseme ukweli, mimi niko hapa namtangaza mtumishi wa Bwana, nasema Pastor Josia ni kuhani wa Mungu aliye juu, aliyeitwa kwa jina la Mungu, ni Mungu aliye aliyemtuma, yuko katika madhabahu hii. Alafu mwisho wa siku nauliza, hivi katibu, hivi mchungaji Josia kweli ni wa Mungu au mbona sielewi? Hivi msikitu cha ajabu. Yaani kiukweli Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiangalia Yohana, nilitafakari ile andiko sana. Nikasema kweli, anasema tazameni mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anamshuhudia kabisa. Wanakuja wanamuuliza, wewe ndiye? Anasema mimi siye. Hivi wewe ni yupo? Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi nawabatiza kwa maji. Yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Hebu fikiria jamani, ushuhuda huo ulivyo wa nguvu. Unamshuhudia mtu unayemjua. Amen. Kwamba huyu ametoka Gerezani. Shetani anakukamata sasa. Haya, ngoja nione hizo mbwembwe sasa. Mungu unaweza, wewe ni vyote katika yote. Utazisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alipoingizwa gerezani, akaona hapa hapana. Jamani, nenda mumuulize ndiye au tumtarajie mwingine. Hata Yesu kwa kweli alishangaa. Akasema Yohana huyu, yaani Yohana ananiuliza mimi ndiye? Yaani ndio maana hakupata cha kumjibu. Akamwambia nendeni mkamwambie vipofu wanaona. Yaani kwamba pamoja kwamba uko gerezani, lakini yaani nguvu ya Mungu inafanya nini? Inaendelea uliyoishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si kwamba ukiwa gerezani kwamba hayupo. Mungu anakuwepo na utukufu wake upo na uweza wake na mamlaka yapo na anakuona.
Amen.
Anajua mwanangu yupo gerezani huyu, lakini wakati wake bado. Nitamtoa ila kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Gereza lolote unalolipitia, elewa kwamba Mungu yupo, anaweza. Soma neno, anakwambia mwanangu usiogope. Kisoma Isaya 41. Mimi kiukweli namshukuru Mungu sana. Ninapokuwaga nimetindikiwa nasukumwaga, yaani naweza nikakosa nasukumwaga kwenda kusoma neno. Siku moja nikawa hivi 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 hivi, nikajikuta nafungua Biblia, nakutana na Isaya 41. Jamani, ukisoma, hebu isome kidogo usikie utamu wa Mungu jinsi anapokutia moyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 41
Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10, Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
mstari wa 10. Amen.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike kwa maana mimi ni nani? Ni Mungu wako.
Ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Amina. Amina. Umeona? Yaani niliposoma hilo andiko nikasema, he? Yaani Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi ananiambia nisiogope. Atanishika, nisifadhaike. Kwa hiyo nikajikuta nguvu mpya napata rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata nguvu mpya. Nikasema, nikaanza kumtukuza. Hakika Mungu unaweza. Wewe ulisimamisha jua kwa mkono wa Joshua. Nani aliwahi kufanya hivyo? Nani? Hakuna. Uligawanya maji yakawa nchi kavu. Nikajikuta natiwa nini? Moyo. Kwa kweli imani ikainuka. Hapo hapo ukishamtukuza Mungu na yeye anajitukuza kwako.
Amen.
Yaani ile nguvu na shangaa inaingia. Sasa yale matatizo unapiga teke. Unashangaa unatembea kifua mbele. Yaani tusishindwe na mateja. Yeye anavuta pale bangi yake pale, anajiona yupo Ulaya, anafurahia. Sasa wewe uliye na Mungu huko umeshika tamaa. Na wewe search kwenye neno, litafute lile la kukutia moyo. Usiende hata kutafuta nani. Unajua Mungu ni mwema sana. Mimi nakumbuka, siwezi kudanganya. Nakumbuka kipindi nipo kwenye wakati mgumu sana, napitia changamoto sana sana. Yaani unaangalia nyuma huoni, mbele huoni. Lakini Mungu kilichonisaidia, sikuwa natafuta marafiki kwamba nikae na huyu anitie moyo. Mimi nakwambia sina nauli, nasema hapa nifanye nini? Nikiangalia muda saa 6 hii. Haya, Betheli uko wapi? Mgongoni. Huyo. Natembea na mguu, anayejua Kinzudi kule Salasala Kinzudi. Natembea natafuta njia za mkato, mimi naenda tu namtukuza Mungu. Naimba tu, yaani kiukweli nilikuwa naenda naimba naimba, najikuta nipo kanisani. Nikifika kanisani, maua yako wapi? Naangalia vigae vya maua, nitasomba udongo kule, nitaweka kwenye maua, nitapanda maua, nitachukua maji nitamwagilia. Yaani ule umbiza najikuta kuangalia saa 12 jioni au saa 1. Ikishafika saa 1 naenda madhabahuni, namtukuza Mungu wangu, yaani nasikia amani. Kwa hiyo ile nguvu ya kupanda kilima jioni kurudi nyumbani, kama sio mimi, utafikiri nina pesa zimejaa hapa. Kwa kweli ndio ilikuwa siri yangu. Nilikuwa yani watanikuta kanisani tu. Muda wowote mtu akija utanikuta umeshafika, nimeshafika, nipo. Watakuta napalilia maua, watakuta nafanya hiki, yani nipo tu ili nitafute furaha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikasema, mnaweza mkasema ndio unaongea Neema au Mama Betheli wewe hujui. Na walokole Kuongea hilo neno. Ujui ninakopita, wewe ujui, lakini mimi najua. Kwa sababu mimi nimepita na mimi nimetindikiwa hivyo, lakini atukuzwe Mungu kwa neema yake aliyenipa huu ufunuo. Mimi toka nimepata huo ufunuo, kiukweli huwezi ukanikuta kwenye ibada nimejikunyata. Ibada zote mnanionaga hapa nashangiliaga kama nina milioni 10 mfukoni, na wakati mwingine hata 100 naipekua sijui inafananaje, shilingi 100. Lakini ukiona na msifu Mungu hapa mbele, ukiona na shangilia, na mimi ninavyomtukuza Mungu ndivyo nguvu ya Mungu na furaha ya Bwana inavyokuja ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema mambo yakienda tofauti na matarajio tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna mambo kadhaa, naomba Mungu akusaidie kunielewa, akusaidie kumuelewa Roho Mtakatifu. Ukiyafuatilia yatakusaidia sana. Kitu cha kwanza, nashukuru Mungu alifundisha somo mtumishi wa Bwana juu wiki iliyopita, nadhani baba alitufundisha akasema, tafuta furaha ya Mungu. Furaha ya Mungu. Cha kwanza kabisa, itafute furaha ya Mungu. Tafuta ile hamu. Nimeandika hivi, tafuta furaha ya Mungu, hamu ya kutaka kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itafute furaha ya Bwana. Yaani furaha ya Bwana utaitafutaje? Utaitafutaje furaha ya Bwana? Lazima utafute furaha ya Bwana. Yaani hicho ndio kitu pekee. Usitafute rafiki. Unaweza ukaenda kwa hilo ukakuta yeye anayo makubwa zaidi yako, akakutolea neno, hey, likakuumiza kabisa, tena ukaganda kama barafu ya juice. Yaani ukajikuta barafu sasa umeenda wewe angalau angalau unafika pale unakutana na bomu. Akikueleza matatizo yake unaweza kuwa ya kwangu basi nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usianze kutafuta rafiki, wala usianze kutafuta mtu mwingine yoyote. Anza kuitafuta furaha ya Bwana. Utaitafutaje furaha ya Bwana? Kitu cha kwanza, imba. Amina. Yaani itafute furaha yaani wimbo wote utakuijia ndani. Anza kuimba. Jamani, mziki ni dawa. Yaani ni dawa ya matatizo, ni dawa ya mawazo, ni dawa ya changamoto, ni dawa ya mastresi. Kwa sababu hebu fikiria mziki ulivyo na nguvu. Si umeokoka? Ingia kwenye daladala. Unaweza ukapiga mziki ni wa duniani, una mdundo fulani hivi. Ukashangaa ulipo mtumishi wa Mungu, unaweza kushangaa kichwa kinataka mwisho shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, lakini nafsi imeshakipokea kile kitu. Yaani kwa sababu ya ule mziki umeusikia. Yaani ukashuka na kwenye dara kusema, hii roho chafu, mziki mbona unanifuata? Yaani kumbe nafsi imefanya nini? Na ndio maana ukiingia kwenye dada unapiga mziki ya dunia na usemi yote umeenda. Ukikuta kuna miziki ya kidunia, jitahidi sana kuingia rohoni. Tafuta tenzi ya rohoni yoyote. Imba ndani yako wewe huko. Itakusaidia ili nafsi kupengua kile ambacho unakisikia. Usipofanya hivyo, yani nafsi siku zote inapiga picha, ina rekodi. Yaani ule wimbo unaweza ukawa hapa unasikia unaimba tu. Yaani ni kwa sababu kile kitu umefanya nini? Umekizo. Yaani unaweza kushangaa tena upo katikati ya watumishi wa Mungu. Kushangaa unaimba muziki wa kidunia. Yaani kinakutoka tu kwa sababu nafsi imefanya nini? Imerekodi. Kwa hiyo tafuta kumwimbia Bwana. Waza tenzi yoyote nzuri. Jina lako Yesu tamu. Yaani wewe unafanya imba hiyo. Imba, yaani usiimbe zile za kujitia moyo. Unajua kuna zile tenzi au nyimbo za rohoni za kujitia moyo za yaani siri ya machozi haya. Ukiimba hiyo nyimbo utalia. Sasa ukilia unajikuta unarudi kule, yaani unatafuta nyimbo za kumtukuza Mungu, yaani kusifu uumbaji wake, kutukuza jina lake. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli. Unaimba hiyo tenzi, unajikuta ulikuwa umetindikiwa, mawazo yamejaa, lakini kadri unavyozidi kutukuza, jinsi kusifu, au kawimbo katakuja kakuabudu, imba. Yaani haijalishi uko wapi, kama uko nyumbani tena hata toa sauti, piga kelele, imba. Yaani wewe imba kadiri unavyoendelea, imba, imba. Unavyoimba, yaani hamna kitu ambacho kinaweza kikakupeleka rohoni kama kuimba. Yaani unaingia rohoni kwa kuimba. Ndio maana tukifika hapa unaona praise anakuambia tuimbe tenzi. Yaani nataka kabisa hicho kitu Mungu atusaidie. Nashukuru nyinyi ambao tumekena, wewe mnaonisikia, mnaonifuatilia na wale ambao watasikia. Tujitahidi sana unapofika kwenye ibada, usiwachie wana praise ibada.
Yaani tengeneza wewe ibada yako kule. Wanafunzi wapo tu kukusoma. Yaani wao Mungu kawaweka kwamba watutangulie, maana kila mtu akianzisha wimbo wake ni fujo. Yaani hao wapo kutuanzishia. Bwana Yesu asifiwe. Mwana praise atasimama hapa, yeye ni kiongozi kukuanzishia nini? Wimbo. Sasa wewe uliopo kule upokee. Ona kwamba nimetoka nyumbani, sijapaka mafuta yangu bure, nimekuja kumwabudu yule mfalme wa wafalme. Hebu fikiria huo ukuu wake. Anza kumwabudu, anza kumwimbia, pokea ile nyimbo katika roho. Imba, imba, hata kama vingi. Mimi naona wakati mwingine naweza kukuta niko na, yaani hapo natafuta nini? Furaha ya Bwana iingie. Kwa hiyo nikishafanya hivi, moto unawaka. Naenda tu, naenda tu. Lakini Mungu sikakuumba jamani. Huu mwili kanipa Mungu. Mikono, miguu, kwa hiyo namtukuza katika mwili wangu wote. Sio ni maneno yangu. Zaburi anasema, Daudi anasema hivi, he nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu muhimidi Bwana. Kwa hiyo inabidi usije kwenye ibada kama mgonjwa. Mungu anachotaka ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka furaha. Tena turudi katika hili swala sisi tunaoomba Mungu, unakuja kukesha, una maombi yako binafsi, umefunga. Cha kwanza kabisa itafute furaha ya Bwana ndani. Sefania, tuseme Sefania. Sefania sura ile ya 3 mstari wa 17. Sefania. Kitabu cha Sefania kipo kama unaelekea huko mwisho kwenye Mika, huko kwenye Yona, huko kwenye vitabu vidogo vidogo.
Kitabu cha Sefania sura ya 3 na mstari
Amen. Mstari wa 17.
wa 17, Biblia inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
Amen.
Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Amen. Amen. Haleluya. Hata kufurahia kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Kwa hiyo umetoka huko una huzuni, una uchungu. Ndio maana kama umeumizwa, una uchungu, usije kupiga magoti hapa kwanza, baba wewe unaona nilikuwa nafanya hivyo. Yaani atukuze Mungu kwa neema yako. Mimi Mungu alifundisha kitu kikubwa. Yaani ni kwa ajili yetu sisi wote. Unapomwendea Mungu tena, tafuta sehemu uenda ulie, uchungu uishe. Uchungu ukiisha ukasikia hapa una furaha, njoo mbele za Mungu. Mwambie Baba nakupenda. Tena usianze kumwambia mateso Baba, waone, waone Mungu. Njoo Baba yangu nakupenda. Wewe ni baba mzuri. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa kuokoa. Wewe ni Mungu wa upendo. Wewe ni wa rehema. Umejaa fadhila. Yaani ukianza hayo ukamtukuza Roho Mtakatifu, tayari umeshaingia rohoni. Ule uchungu wote. Sasa anakuja kama anavyosema hapa. Anasema hapa kwenye Sefania, ndivyo atakushangilia kwa furaha kuu. Sasa wewe unapokuwa unasema yale, naye kumbe yule yupo kule anafanya nini? Anakushangilia. Anasema neema, kumbe upo mwanangu, umekuja. Anasema hivyo. Yaani Mungu anatupenda jamani, yaani anatupenda kuliko tunavyofikiria. Mungu anatupenda sana. Yaani haijalishi nimekaa kwenye uwepo wa Mungu siku gani. Atukuzwe Mungu. Mtumishi wa Mungu, niliona somo ingawa sijalimaliza vizuri, baba yetu ametumia somo sema kuna somo lilikuwa inaelezea hivyo kwenye kujibiwa kwamba wakati mwingine unaweza ya kwako yakachelewa, lakini ya huyu akaomba siku mbili akapewa. Wewe mwezi miwili mitatu mwaka hujapewa. Lakini hiyo sio sababu jamani ya kwamba Mungu mimi hujanipa umempa yule. Subiri zamu yako. Wewe kikubwa tu tulia katika uwepo wa kumfurahia. Yaani niwaambie ukweli, ukishaona kitu chochote kinataka kukutoa katika ile furaha ya Bwana, aliyesikia ile somo alilofundisha baba yetu mchungaji la tafuta furaha ya Bwana, naomba ulishike sana. Yaani mimi nilikuwa natamani baba akimaliza aseme hivi, jamani toa maoni, nani ameelewa sana huko, aliyenielewa. Nilikuwa niko tayari. Kwa sababu hilo somo mimi nilikuwa, yaani ni kitu ambacho Mungu alikuwa ameshanifundisha na nilikuwa ndo naanza kukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukikaa katika ile furaha ya Bwana, unamsikia Mungu.
Huwezi ukawa katika uchungu. Hebu tuseme unaomba kwa uchungu ni machozi, ukienda kwa Mungu ni kulia kwa uchungu. Kuna yale machozi ya furaha, kuna machozi ya kuabudu, ukitiririka tu ni wewe. Unalia kwa ajili ya utukufu wa Jehova, unauona ukuu wake, ni machozi. Lakini kuna yale machozi ya uchungu wa matatizo. Hayo hapana. Hayo Mungu hayataki machozi ya uchungu wa matatizo. Yeye anataka furaha. Yaani uende kwake kwa furaha. Haijalishi una kitu. Anataka ile furaha. Ndipo naye atakapokuja katika furaha, acha kushangilia kwa furaha kuu. Kwa hiyo imba, imba mtu wa Mungu. Yaani sikia ujumbe huu leo ukuponye katika jina la Yesu. Sikia ujumbe upone kama nilivyopona mimi. Yaani nakwambia hivi, sasa hivi mtamuona neema katika viwango vingine. Haleluya. Utaniona nimekunjamana sura, tunajizeesha kwa sababu ya kukunjamana sura. Unakutana na mtu anakusalimia shikamoo bibi, wakati hata hiyo bibi hujaifikia. Bwana Yesu asifiwe. Umekuta ni binti tu, lakini umevaa sura ya bibi, ni kwa sababu ya nini? Unakaa kwa Mungu unajihuzunisha, unalia mimi na hiki, mimi akiangalia sema anatamani akupiga kwanza. Yaani mtoto angejua. Yaani nataka aje kwangu anafurahi. Aje kwangu anasema baba, wewe ni Mungu mkuu. Hiki kitu ni kidogo sana kwako. Najua baba yangu unaweza. Mungu anataka hivyo. Akishaona hivyo anasema haleluya, kumbe najivunia mtumishi wangu yuko pale Zawadi, ananitukuza katika shida, najivunia. Lakini sasa akiona kila siku ni manunguniko, ni malalamiko, ni manunguniko, uendi kwake yaani tuseme ukweli, hakuna ambaye alishawahi kusema mfungo huu nafunga tatu kavu nikausifu uumbaji wa Mungu, nimtukuze yule Mungu aliyeniumba. Zaburi ni 130 na ngapi na tano kitu kama. Anasema kwa jinsi nimeumbwa, kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ninasemaje ile andiko? Ni tazama, tazama jinsi nimeumbwa, tazama nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ukasema Mungu, mimi nakutukuza kwa uumbaji wako. Umeniumba Baba mzuri. Nina miguu miwili Baba, ninatembea. Asante Baba, umenipa kicheko, umenipa amani, umenipa sura ya kuombea maji, umenipa sura Baba ya kuombea maji. Maana kuna mtu mwingine unaweza ukafika hata unaenda kuomba maji wakasema jamani, analia na msiba au tufanyie? Lakini unasema Mungu, katika hii sura hii nakutukuza wewe. Unakuta mtu sura haieleweki, ya bibi, ya babu, ya kijana, ya binti. Ni kwa sababu ya nini? Tunabeba matatizo. Lakini Mungu hataki, anataka tabasamu muda wote. Tutoe mfano, mimi nitatoa mfano, najifunzaga mimi kwa babangu wa kiroho, Mchungaji Josia. Baba amefunga, huwezi kujua kama alikuwa kwenye mfungo hata ile siku 100. Umwoni kukonda, umwoni kupungua. Baba labda ametindikiwa, labda watoto wake tumemchanganya, umuoni baba chochote. Yaani muda wote baba ni kucheka. Yaani muda wote yaani najiuliza hivi baba akwazikaji? Lakini nakumbuka neno la Mungu linasema wana furaha tele waishikao sheria ya Bwana, wala wana cha kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukifika viwango hivyo, Mungu atatutumia isipokuwa kawaida. Tutaiona furaha ya Bwana. Na mimi nimesema mwaka huu ni mwaka wangu wa ushuhuda. Haleluya. Yaani kila nitakuwa nasimama hapa kumshuhudia Mungu tu, ukuu wake, furaha ya Bwana, kwa sababu nimeamua kutafuta ile Mungu anachokitaka. Mungu anataka furaha. Yaani wewe ukiwa unaomba una changamoto, lia kwanza, maliza hiyo changamoto ninayo. Nikimaliza njoo kwa Mungu. Si umefunga, si unakuja kukesha. Anza kumtukuza. Yaani Mungu aone kwamba kumbe huyu mtoto ana akili, anaona ukuu wangu kuliko ili tatizo alilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba naweza kufanya nini? Naweza kumpigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka, Mungu anapenda kuishi na watu wake. Yaani hilo tulijue. Ndio maana akasema kwenye neno lake, ameliongelea mara nyingi sana. Ukisoma kwenye Biblia utakuta anasema hawa watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Watakuwa watu wangu, ndipo watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo akasema Isaya akatabiri akasema mtoto atazaliwa mwanamume, jina lake nani? Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ndio jue kumbe Mungu anapenda kukaa na sisi. Mungu yani anataka ule uwepo wetu, yani aone kama mama na mwana unavyotoka huko, mtoto akatoka huko kama mama Kathy hapo, Gideoni akatoka kule akakuao, ukamkumbatia. Hautajali Gideoni amechafuka. Zile mbio za kutoka kule na kukimbilia, lazima na wewe utafanya nini? Utamwao. Lakini utoke huko mama Kathy umebebelea zawadi, au mama Koresha na kibegi chako hapo kina pipi kina nini? Alafu Koresha hana hata habari na wewe. Yupo kule na Koresha, baba bana nenda. Mimi ninacheza. Hata kama ulikuwa umebeba zawadi, hiyo zawadi umpi. Yaani hasira inawaka, yaani huyu mtoto. Sasa kama mimi mamake nimerudi, hajanimisi. Sasa si zaidi ya baba yetu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndivyo anavyotaka hivyo. Yaani Mungu anataka kila siku tuende kwake kama watoto. Yaani kama watoto, unaenda baba, baba yangu upo, mimi niko hapa baba. Nakutukuza Mungu wangu. Nakupenda. Unajua Mungu nakupenda. Yaani hata ufike tu mwambie, yaani njoo tu pita hapa. Unajua baba, nimefika hapa nikusalimie. Unajua nakupenda. Yaani Mungu mimi nakupenda. Haya unaenda kuoga. Unajua Mungu nakupenda. Yaani mimi nakupenda kuliko chochote. Nakupenda wewe, ndiwe Mungu, ndiwe vyote katika yote. Unaweza yote. Wewe Mungu unaweza. Wewe Mungu na yaani tukiwa watu wa hivyo tutamuona Mungu kwenye maisha yetu. Na maombi yetu tutaomba yatajibiwa, kwa sababu moyo wa furaha, moyo uliochangamka. Yaani haijalishi ni tatizo la namna gani, tuache ile ya kwamba wewe hujui. Hapana, hakuna anayejua zaidi ya Mungu. Mungu anajua zaidi ya wewe unachokiona hapo mbele yako kwamba ni kigumu. Mungu anakiona kwamba ni yaani anakiona si kitu. Alishawahi kutoa mfano hapa mtumishi wa Mungu akasema nilikuwa nakimbia naona nafikiri nikigeuka, Mungu akasema geuka. Naona ni vifaranga vya kuku vinamfukuza, akasema hii. Yaani mimi mbio zote na kutimuka mbio zote hizi, kumbe najua kumbe ni vifaranga. Yaani akasema nikajidharau sana. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie tusibebe matatizo. Yaani siku ya leo Mungu akusaidie katika ufahamu mwana wa Mungu. Acha kubeba matatizo kichwani. Tuyatoe kabisa, yaani tafuta ile furaha ya Bwana. Jambo la pili ambalo utafanya nini furaha ya Bwana ikitindika? Jambo la pili, endelea kuitenda kazi ya Mungu aliyokuitia na kuitimiza. Yaani haijalishi unapitia katika changamoto gani, isiwe sababu ya kuacha kile kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Endelea tu katika changamoto ile ile. Yaani wewe endelea. Yaani ni Dina, mimi naimba praise, nampenda Mungu katika kumwimbia. Yaani una changamoto sijui gani napita tena, angalia muda wakasema muda ningekuwa nimeshafika kanisani kumwimbia Bwana, kumtumikia Mungu katika ile ambalo Mungu amenipa. Juzi mtumishi wa Mungu alifundisha namna ya kumwabudu Mungu. Lile somo naomba, unajua Mungu amepitisha haya masomo mawili yanafuatana, ni ya muhimu sana sana. Naomba Mungu, mtu wa Mungu kama uliandika yafuatilie. Baba alianza kufundisha furaha ya Bwana. Anasema unawezaje ukasema furaha ya Bwana, nguvu za Bwana ndiyo furaha yangu? Kwa hiyo huwezi kuipata nguvu ya Mungu kama furaha haifanyi nini? Haipo. Yaani katika ile furaha ndipo nguvu ya Mungu inatokea. Huwezi kuwa umetindikwa alafu ukapata nguvu ya Mungu. Zaidi shetani anazidi kuleta. Unakumbuka na lile, unakumbuka. Unakumbuka, unakumbuka. Unakumbuka tayari ndio umejishika tamaa mawazo. Yaani hata nikakusalimia hapa haupo. Yaani tupo kiwiliwili hapa. Niko hapa lakini akili mawazo havipo. Sasa bado nimepoteza kwa baba yangu na msifu na muabudu ambapo kuna kitu. Lakini utajikuta ukienda kule shetani naye analeta na mapepo ndio yanakuzunguka. Lakini ukiwa unamtukuza Mungu unazungukwa na malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema usiendelea kuitenda ile kazi Mungu. Yaani unasikia kabisa ndani yangu mimi Mungu amenipa kufagia, hata wafanyeje nikimaliza ibada mimi nafagia. Wewe shika fagia, haijalishi Hayo machozi tena sema nalia na shetani, mimi nakukomesha, nalia lakini natenda kazi ya Mungu. Na ukimaliza kuna Mungu nakutukuza. Asante kwa neema ulionipa kuendelea kuifanya kazi yako. Ni mwinjilishaji, pita kwenye mitaa, haijalishi huku kukoje, tafuta furaha ya Bwana katika kuinjilisha. Utakapomshuhudia yule na yule mtu akiokoka, si furaha mbinguni? Amina. Huyu mtumishi alifundisha kitu cha muhimu sana. Unamwabudu Mungu katika kipi? Endelea kuifanya ile kazi Mungu aliyokupa. Ifanye hata kama hujawahi kusikia ndani yako kufanya chochote. Nyumbani mwa Bwana hakukosagi kazi. Hakukosagi kazi. Njoo utafika hata kwenye miti pale utazoa uchafu, utaokota utafa, au nenda kwa ndugu yeyote, rafiki, mtu wa kanisani, fika. Fulani naomba nguo zako mimi nikufulie. Yaani unaitafuta furaha ya Bwana, yaani unaitafuta. Unatafuta kuendelea kufanya kile Mungu. Yaani ili kusudi usitafute muda wa kukaa na shetani. Maana unapokaa peke yako ukaanza mawazo, tena umekaribisha uwepo wa shetani. Lakini ukitoka, ngoja niende kwenye nyumba ya Mungu, utafika hapa utakuta ukikanyaga hivi unyayo utasikia kuna michanga, utachukua fagio utafagia. Ukikaa hapa utaona viti vichafu, unasema pale kuna maji yanatoka. Ngoja nichukue silaha niwe busy kusugua hivi viti vitakasike, niviweke hapo. Ukimaliza hapo unaondoka na furaha ya Bwana, kuna kitu umeingiza. Mimi nawaambia, si nani kwa namwambia, nikiamka asubuhi kabla sijafanya kitu chochote cha kufanya katika ufalme wa Mungu, nimefanya kwangu tu, labda nimeamka nafua, nimefanya nini, najisikia vibaya sana. Yaani lazima nikimbie niseme, he, ina maana leo sijaingiza siku. Nasemaga kuingiza siku kwa sababu naona ufanya kazi akienda pale sana saini, ina maana mimi sijasaini kwa baba yangu, he, nitakuja hapa angalau nitakase madhabahu, niombee madhabahu, nimbebe mtumishi wa Mungu, niombee kanisa. Angalau nimeingiza. Kwa hiyo na wewe popote ulipo, umeona hujafanya chochote kwa Mungu, ingia rohoni, mwambie Mungu, nambeba mchungaji wangu, mwepushe na mabaya, na mficha ndani ya damu ya Yesu, na achilia uwepo wa Mungu ndani yake. Mungu asipungukiwe, mpe mafuta mabichi kila itwapo leo, mpe hekima na maarifa. Umemaliza, umemwombea ulinzi, tayari umeshaingiza siku. Mwombee, ombea kanisa, mwambie Mungu, wana wa Zayuni wote wape neema ya kukupenda, wape neema ya kukujua. Wale wanaopita katika changamoto, Mungu naomba wafariji. Roho Mtakatifu wa faraja, shuka kwa watoto wa Mungu ambao wanapitia shida. Aya, pita hata hospitali. Rohoni, sio kwamba upite kwa mguu, unaweza usiwe na nafasi. Unapita, unaenenda kwa roho. Tembea, unaweza kutoka hapo ukafika Bugando, lakini bado uko hapa hapa Dar es Salaam. Mungu, nipo Bugando hospitali saa hizi. Napita kwenye wodi na waombea wagonjwa. Mungu, wapo waliolala majumbani wamekata tamaa. Kuna mtu yupo nyumbani, fedha kwenda hospitali yangu, labda wamemwambia kwamba anaumwa moyo, aende India, anaenda kwenda India, hana. Sasa faraja yake itatoka wapi? Wewe muinue huku, Mungu atasikia maombi. Mwambie Mungu, namwombea faraja. Huyu roho wa faraja shuka kwa mgonjwa yule aliyeko nyumbani, ameteseka, ana mtu wa kumtia moyo, lakini wewe Mungu unatia moyo. Umesema kwenye roho, amani utupayo wewe tofauti na ulimwengu utoavyo. Tayari umeingiza siku kwa Mungu. Usikubali mtu wa Mungu katoka tangu asubuhi mpaka jioni unafanya ya kwako. Ingiza siku, jifunze kuingiza siku yako mbele za Mungu. Fanya kitu katika ufalme wa Mungu. Si lazima umefika hapa, si tunaenda katika roho. Tembea katika roho. Mwambie mama mchungaji, mwambie Mungu, mfanye kuwa mama wa mataifa, apeleke injili, watu wote wakujue, wabadilike. Mwombe, mfunike kwa damu ya Yesu, ombea uzao wake. Ukimaliza umeingiza siku. Yaani unavyomwambia yeyote, hata wafungwa kule magerezani, mwambie Mungu, wapo waliotupwa kule kwa kesi za kusingiziwa, hawaoni njia, hawana wa kuwatetea, hawana uwezo. Watu wanaotoa fedha, nifungie huyu mtu, anawekwa gerezani, hana uwezo, hana wa kumtetea. Mwambie Mungu, kutana naye yule kule gerezani, furaha yako ifike kwa yule mtu, roho wa faraja. Tayari umeingiza siku. Kiukweli mimi nilijifunza hicho kitu. Sipendi hata ifike siku ipite sijaingiza siku kwa Mungu. Nasema ngoja niingize siku. Yaani hata niwe bize kiasi gani, nitaenda rohoni. Kama nimeshindwa kufanya kwa kazi kwa mikono, nitaingia rohoni, nitabeba watu. Na ukishaenda hivyo unashangaa, Roho Mtakatifu ni mzuri, anaweza kukufunulia, hata muombee yule, ukajikuta unambeba, kumbe alikuwa anapitia katika changamoto, ukajikuta wewe umefanya nini? Umeingiza siku. Kwa hiyo katika shida, katika adha, katika nini, usiache, endelea kuitenda kazi ya Mungu. Hiyo changamoto isikutoe.
Ukaacha kazi ya Mungu aliyokuitia. Tena ifanye kwa bidii, tena katika hizi changamoto. Yaani mimi nakwambia ukweli, nakupa ushuhuda ni wa maisha yangu. Mimi siendi nje na kitu ambacho sijapita. Na yani unapokuwa yani jibidisha, mimi hasira yangu inanitumaga kufanya usafi. Niende niingie chooni hata kama ni pesa, yani nitachukua na majivu nikasugue ile sinki. Yaani nijisikie raha. Nikishamaliza kusafisha hivyo, kweli nasikia amani moyoni. Narudi namwambia Mungu nakushukuru. Asante kwa neema yako. Zamani nilikuwa natafuta watu. Napiga simu ili nitafute faraja, niongee naye kwenye simu anifanyie. Lakini unakuta unaweza ukatoka hapo umetindikiwa, au umeenda umekutana mwenyewe yupo kwenye changamoto zake, anaongea na wewe yani kama hey, unaanza tena unabeba dhambi nyingine. Yani huyu mimi nampigia, yani hata onyeshi, yani hata hajanitikia vizuri, unabeba dhambi nyingine. Ndugu yangu, vya nini kubeba hivyo vitu? Wewe tafuta furaha ya Bwana, tafuta kutenda kazi kwa Mungu, mtafute Bwana, tafuta. Tafuta, nimwimbie Mungu. Weka unaimba tu. Nakwambia kuimba ni dawa. Watakuona umechanganyika, ni kuimba ni dawa. Yaani mimi naimbaga popote. Naimbaga popote, haijalishi nipo kwenye daladala. Siku moja nilishawahi kuwa kwenye daladala bwana, na nilikuwa natoka kazini usiku, ile kazi ile ilikuwa inanichosha, yani nasema sipati muda kumwabudu. Kasema saa ya maisha jamani, hivi Mungu uliniumba nifanyeje? Nikakumbuka wimbo wa nani Chibaroza alishakufa mtumishi, uliniumba ni kuabudu. Sasa mimi Mungu nakuabudu kweli. Nikaanza kuita Roho Mtakatifu, nifundishe kumwabudu Mungu, nifundishe kumwabudu. Nikiwa nimemaliza hivyo nimetulia kwenye kiti, kakaja ka wimbo Bwana. Usiyelala Baba, usiyelala, usiyelala. Jamani, niliimba hiyo nyimbo nipo kwenye daladala, nikajikuta natoa sauti, mimi naona watu wanageuka, mimi sikuangalia, nikasikia kile ninachosikia ndani yangu kikifanya, nikaimba usiyelala, usiyelala, usiyelala Baba, usiyelala. Nikashangaa moyoni umejaa, umejaa. Alafu nilipokuwa nashuka, kituo kilikuwa kimbali na nyumbani, alafu sina hata ile ya bodaboda. Jamani, nilijikuta nina nguvu, nilitembea kwa mguu na nguvu na nguvu. Jamani, Mungu ajipingi kwa neno lake, ajipingi. Ukisoma ile Isaya nadhani ni 41, 40, 41 mstari wa ngapi? Anasema watatembea, ule mstari wa mwisho naitafuta. Ni Isaya ngapi? 40 na kwenye 40 na ngapi? 41 nadhani mstari wa mwisho mwisho. Kama si 41, 40. Ni Isaya 40 mstari wa 25 anasema wapa nguvu azimiao. Mungu ajipingi kwenye neno lake. Wapa nguvu azimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao, ndio nilikuwa nautaka wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya, amina. Mungu hajipingi kwa neno lake. Kila andiko Mungu aliloliweka litatimiza lile kusudi kabisa, utozimia maadamu, lakini ukibeba matatizo utatembea staili zote, utatamani hata ngoja niwe nimekaa hapa, utaweka mikono mgongoni, unatembea, utashishika hivi, yaani kwa sababu umebeba nini? Matatizo. Lakini ukimbeba huyu ukamtukuza, furaha ile, nguvu sasa inakuja. Ndio najikuta unatembea tu chapu chapu. Jamani, mimi siku moja natoaga ushuhuda kwa ajili yangu mwenyewe nikiwa Boko. Boko, anayejua Boko Magengeni, ukivuka Boko Magengeni unapanda kilima hivi, ukishapanda kilima unafika Sheli, sasa ndo naingia Bunju. Yaani tuseme Boko mwisho ndo naingia Bunju, ndo nilikuwa naishi. Sasa hiyo siku sina nauli ya kuja ibada Jumapili. Kiangalia Betheli ameshaongeza uzito. Kipindi kile nilikuwa nabeba ngara alikuwa bado mdogo kutoka Kingswood. Sasa hivi nalala humu ndani na hizi changamoto ninazozisikia ndani, si ndio nitazimia humu ndani, nafanyaje?
Hapa lazima nitafute furaha ya Bwana, lazima niende kutafuta Mungu. Nifanyeje? Imefika saa 10 alfajiri ndo nawaza hapo. Sijapata mpenyo na mimi kuomba, Mungu alinikataza. Siombagi mtu kitu. Yaani kuja hapa nikuombe, yaani labda Roho Mtakatifu atakugusa kwamba hebu ongea na mtumishi wako huyo hapa. Tena kuna mtu mmoja alikamatwaga hapa, Mungu alikuwa anasema naye sasa. Utashangaa siku nyingine, yaani upo tu utasikia, haya hiyo mtumishi wa Bwana. Hey, unashangaa, yaani wewe umekuwa jibu ungejua. Kwa hiyo Mungu yani anafanya ukimtumainia. Yaani mimi nakwambia leo sikutii moyo. Maana tuna ile nani ya kusema tunatiana moyo. Hapa sikutii moyo. Nakwambia kanuni ya Mungu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Nikisema nakutia moyo, nitakutia moyo saa hizi, ukiondoka imetoka. Nataka utembee nalo ili likusaidie kama lilivyonisaidia nani? Mimi. Mungu ni wa rehema na huruma, aliona bidii ya kumtafuta akasema huyu asizame huku, ngoja nimtoe. Mimi Mungu amenirudisha mara nyingi, ndio maana anasema hakuna awezaye kuja kwake isipokuwa amevutwa na nani? Na yeye. Lakini pia na ile neema ya bidii, alifundisha mtumishi mambo ya neema. Ile neema anayokupa Mungu ya kuendelea na bidii ya kumtafuta ndio inasababisha Mungu akuvute. Avute, aseme huyu hata wanafunzi anaweza akawa kila mara ni wa kwanza ni wa kwanza, ikatokea mtihani akakosa. Yaani walimu wanasema jamani, kuna nini juu ya mwanafunzi? Yaani watajiuliza, umeona? Lakini kama wewe kila siku unashikaga mkia, unafikiri kuna mwalimu ana habari na wewe? Hayupo, tuseme ukweli. Sasa ya kawaida huyu. Hey, ndivyo na Mungu anavyotutazama, anakuonea huruma, lakini anasema huyu hata jamani, hata ka neema kakujiko, ili neema ya Mungu ikushukie na wewe jikongoje ije neema. Hey, Mungu anatupa ile neema ya kumtafuta. Ukishaipata ile neema, uifanyie kazi sasa. Yaani neema imekuja, wokovu amekuokoa. Sasa ile neema umeshaipata, amekupa na kaneema kakumjua na kumtumikia. Sasa hako kachochee. Chochea. Ile anasema Efeso ile 3:20, atukuzwe Mungu afanyaye mambo makuu kuliko yale tuyawazayo wala tuyafanya nini? Tuyaombayo, katika ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa ile nguvu ndiyo inayotenda kazi, ile nguvu akiiona. Kwa hiyo siku ile nikasema pa, ilipofika saa 12 nikasema hivi nalalia kitanda ili weje saa 11. Hivi mimi bado nipo kitandani. Shuka kitandani. Kaenda bafuni nikaoga, nguo yangu iko wapi ya Betheli iko wapi? Betheli, amka amka mwanangu, twende kanisani. Leo ibada. Vaa. Sasa nikaanza kuwaza hii barabara yote nainyoosha kweli. Nafika. Inawezekana kwa Mungu sitashindwa. Haiwezekani nikae hapa hata nikawa kama wale wakomo. Hata nikikaa hapa nitabaki nimetindikiwa tu na imani. Si bora niende tu kule kanisani mchungaji akihubiri, nitapata kitu nitafurahi. Aya, huyo na Betheli wangu na imani. Nikasema Mungu atajitwalia huko, nitapata kulipa nauli katika jina la Yesu ya kurudi. Nikambeba mtoto wangu. Betheli tembea. Ukichoka unaniambia mimi nakubeba. Haya. Tukatoka nyumbani. Tukashuka kile kilima. Tumefika Boko Magengeni. Tuko barabara tu tunaenda. Haya, nikaona tumevuka Magengeni. Hey, tunakuja we miguu hii Mungu ametupa usafiri mzuri, usiudharau. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Usiudharau. Huu mguu unatembea. Hey, tuko nikajikuta tupo pale Dawasa. Anayejua Dawasa pale ya Boko. Hey, kumbe tumefika Dawasa. Nikaona kinja, nikasema hiki nikichepuka hiki sinaweza ikanisogeza kule mbele. Nilipoingia kwenye kile kinjia, tukatembea Betheli, mama nimechoka. Nikamwambia njoo nikubebe. Beba mgongoni, nikaanza kukimbia. Nilipokuwa nabeba Betheli nakimbia. Ili nikichoka napumua kwa kutembea, sasa naye akiwa anatembea. Kwa hiyo hivyo hivyo, hey, kajikuta tunaibukia Tegeta. Tumefika Tegeta. Haleluya. Yaani nimefika Tegeta hapo nikaona nimeshafika. Hapo bado tupo kule Kunduchi. Tukapasua hivyo, tukatokea huku kule chini, tukapiga eneo kwa mchungaji. Nikajikuta tumeshafika barabara ya kwa kina mama Angel kule chini. Haya, ghafla nikafika pale, nilikuwa nimebeba socks, nimepaka sabuni nyingi, nimeidumbukiza kwenye kimfuko. Nilipofika pale, socks futa viatu, futa miguu, futa maji yangu ya kunywa, mimi na viatu, kiatu safi. Betheli, usije ukasema tumetembea na mguu. Akasema haya mama, tumeingia ibadani. Wanamtukuza Mungu, tunamtukuza Mungu kama waliokuja na gari. Nikafurahi, nikakuta ibada ni nzuri, nikapata mafuta. Kwa nilikuwa navikumbuka hivyo vya kwamba nimekuja na mguu. Hata sikumbuki jioni narudije. Maona si kuomba.
Sikuomba mtu wala sikumwambia mtu, kasema Mungu mimi najua nitatembea. Kwani si nimetembea wakati wa kurudi? Atukuzwe Mungu wa mbinguni. Tamaliza, naona mtumishi wa Mungu, Betheli utakunywa soda. Alimpa Betheli. Betheli utakunywa soda. Anasema haleluya, umepita kupitia hadi Betheli. Tunapenda gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukarudi nyumbani nikiwa na furaha tele. Lakini kama ningeweza kulala nyumbani, si ningetindikiwa zaidi. Huyo angenikwaza, hiki angenikwaza, nikajaa hasira, hasira, hasira. Na shetani akakaa hapo na mipepo ikakaa humo. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie wana wa Mungu. Itafute furaha. Yaani wewe tafuta uso wa Mungu. Umetindikiwa ndio uwe na bidii, aseme huyu ana kielele. Nenda hata kwa mchungaji, baba, nipe nguo za kufua. Leta mama, kuna kazi gani huku ya kufanya ya vyombo? Wewe nipe, nipe, nipe. Nenda kwa katibu, nenda kwa yoyote. Mimi nampendaga mtu mmoja yuko hapa, akija kukutembelea, aanze story, anakuambia kuna kazi gani? Vyombo vipo. Anaingia mwenyewe jikoni, utakuta anakuta atakachokikuta, anakiosha, amemaliza. Kwa hiyo yani nampendeka sana huyo mtumishi, Bwana Mungu akuzidishe kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo unakuta tayari unapata ile furaha. Tutakapoenda kwa makazi, utamkuta anakaanga samaki. Nikusaidie nini hapa? Kuosha vyombo vya samaki. Yaani hivyo, utajikuta yani wewe una furaha kuliko kwenda kwa mataifa, kuliko kutafuta marafiki, utajikuta unapata vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawataacha kukusema. Hilo kubali, kwa sababu wanasema mtu wenye matunda ndio unapigwa nini? Mawe. Mimi nimevumilia, nabeba na kwa Mungu alinipa kifua. Kwa hiyo mimi nikivisikia nalia. Wakati mwingine unaenda unaweza ukatoa hata sadaka yako kwa mtu, yani umefanya, lakini kila inuka kitu ambacho ni tofauti. Tofauti kabisa na kile ulichokifanya. Na kinaoneka kukuchafua. Lakini nikishawaza Mungu unanipenda, unanitazama tofauti na wanavyonitazama. Hilo linanipaga nguvu. Kwa hiyo mtu wa Mungu usirudi nyuma kwa sababu amenisema baba anatuhubiriaga kila siku hapa. Eti tunaanza kulia mimi, wewe ona Mungu anakupenda. Mungu kama amekukubali na wewe mkubali sasa Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Fanya ili Mungu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho ambayo nitaisema, yani hii ni kama angalizo. Angalizo ni kwamba katika hayo yote, yani hili ni kama onyo au angalizo, usijaribu kumsaidia Mungu, maana yeye hasaidiwi na mwanadamu. Yaani usijaribu hata siku moja. Una changamoto, una magumu, ukajaribu kwamba hapa ngoja nimsaidie Mungu. Mungu asaidiwe na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yasije yakakupata kama yaliyompata mtu mmoja. Ukiangalia kwa jinsi ya kawaida, huwezi ukajua kwamba alikosea. Unaweza ukaona tu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Samueli wa pili 6. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 11 ndio tutaelewa. Anzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Katika ili kusifu pia ya furaha ya Bwana, Zaburi. Nitaka nisahau neno muhimu sana. Hii Zaburi ya 100 ni zaburi nzuri sana. Zaburi ya 100. Unapokuwa unatafuta umetindikiwa, nifanye nini? Niimbe nini? Nifanye kitu gani? Nitaimba nini? Wewe usitafute mistari ya kujifariji. Tunapenda mistari kujitia moyo na nyimbo za kujitia moyo, hizo hapana. Tafuta zile zinazompa Mungu utukufu, ndipo yeye atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 100 inasema hivi: mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Yaani Mungu anaitafuta ile furaha ya mwanadamu. Anatafuta furaha. Yaani ile huzuni tunalia, Mungu apenda, najua unapita, lakini lia, nyamaza, ukienda kwenye uso wa Bwana nenda na furaha. Yaani huku umeshalia. Sikatai kwamba machozi hayaji, yanakuja na machozi, macho yanaroa. Lia, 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 hata ukiona ukilia kwa kwikwi haisaidii, piga kelele. Mimi kuna sehemu moja walikuwa kuna shawa ile, ukienda kuoga maji yanamwagia, kwa hiyo anapiga kelele kule bafuni. Kwa hiyo nikiona yani nimebana, naenda kule bafuni nafungua maji, pwana, ninalia. Yaani nalia kwa sauti kabisa, nasikia mpaka hapa pameachia. Nikisikia pameachia sasa Ndio nafuta machozi na nawa uso, natoka kule bafuni, naona kama labda nilisikia usingizi nifanyie nienda kunawa. Lakini kumbe alafu nikitoka kule kweli mimi nina amani. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo lakini nilikuwa sijajua kwamba nitafute furaha ya Bwana. Hivyo nilikuwa nafanya tu niondoe uchungu. Maana uchungu ukikaa unajua unawaza vibaya. Uchungu ukikaa yani kila unakuwa na mahasira. Sio una uchungu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta hivyo ili niondoe uchungu moyoni. Kwa hiyo najikuta nalia na nikilia kweli nakuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii Zaburi 100 isome. Anasema mstari wa pili anaendelea, wa tatu anasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ukishajua kwamba Bwana ndiye Mungu, ni Mungu wangu. Muone Mungu kwamba ni Mungu wako. Yaani jione umekuja kwenye ibada kama ni wewe. Usimwangalie wa pembeni yako. Muone kwamba mimi nimekuja kukuabudu Mungu wangu. Mimi ni mimi niko hapa. Mtoto wako nimekuja kukuabudu. Yaani Mungu aione hiyo kwamba nimekuja kukuabudu. Nampenda sana mama yangu, Mama Baliwa. Mungu akubariki sana. Tangu akosi ibada mama wa watu, iwe ya katikati, iwe ya wamama, iwe yani namuonaga tu na anawahi uweponi mwa Mungu ameshaka. Mungu atamwacha mtu kama huyo? Yaani ni mama mtu mzima, lakini angalia, anautafuta uso wa Bwana, anatafuta ile furaha ya Bwana, anachokipokea kitenda anakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi hivyo, tujibidiishe, wote tunampenda Mungu. Lakini ukiona mtu mzima kama yule ajionee huruma kwamba leo miguu inauma, unajua tukifika umri kama ule miguu inaanza kuuma. Unasema leo miguu inauma sijisikii kwenda kwenye ibada. Lakini unakuta mimi nina nguvu, ni kijana, kichwa kikuuma tu nalala. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anaendelea mstari ule wa pili anasema ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kumshukuru, kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo ukisoma hii Zaburi unaona inavyokuelekeza namna gani Daudi huyu anayetuandikia alipita. Kuna mtu alipita mapito kama Daudi? Mpaka mtoto wako anakutoa kwenye nafasi, mtoto uliyemzaa. Lakini kuna mahali alimchukia. Mpaka siku ile anauawa analia, unamwambia sasa wewe unalia mtoto aliye, analilia mtoto wake. Anamlilia Sauli aliyekuwa anatafuta roho yake anamkimbiza. Umeona? Lakini aliyajua haya, alijua furaha ya Bwana Daudi. Ndio maana Mungu akasema anapendezwa na moyo wa Daudi. Ni moyo wa nini? Wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo nilikuwa nimesahau, tuliweke kule. Sasa hii point ya mwisho nitaka kuisema, usimsaidie Mungu. Mungu asaidiwe na mwanadamu. Yeye Mungu anajitosheleza. Yaani unapopita changamoto, unapomuona, unapoona kabisa kwamba hapa, yaani elewa kwamba wewe nenda katika ufahamu wako utambue ya kwamba Mungu anajitosheleza. Sema hivi, yani nikaandika hivi. Mungu sema hivi, nimeandika hivi, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Elewa kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Elewa utukufu ni wa kwake, uweza ni wa kwake, mamlaka ni ya kwake. Yeye ni mfalme juu ya falme zote. Ukitambua kwamba ndiye Mungu aliyeumba, ukisoma Zaburi, vitu vyote vijazavyo nchi ni mali yake na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo tambua kwamba Mungu ni Mungu mweza. Tambua kwamba Mungu ni Mungu mkuu juu ya falme zote. Kwa hiyo ukishajua hivyo unasema kumbe ufalme na waganga na wachawi uko chini, Mungu yuko juu. Ufalme wote wa kuzimu uko chini, Mungu yuko juu. Ufalme wa Freemason uko chini, Mungu yuko juu. Ukijua hivyo vyote kwamba Mungu ni mkuu, utashangaa moyo wako unainuka. Imani inaongezeka, ile hofu inaondoka, kwa sababu shetani haachi kututisha kwenye ndoto. Unaweza ukawa kwenye ndoto ukaota ni ndoto libaya kweli kweli, ukaanza kujihuzunisha kwenye katika ndoto hiyo hiyo mbaya bado uone uweza wa Mungu. Katika changamoto yoyote ile bado uone uweza wa Mungu. Ona Mungu ni mkuu, ona ni mfalme juu ya falme zote na mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijaribu kumsaidia Mungu. Tusome hiyo Samueli wa pili 6.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha huko kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana majeshi, akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu Iliyoko Abinadamu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadamu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadamu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa yamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peresi Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani mwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti muda miezi mitatu, naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona hapo kwamba tumesoma hiyo, tumeelewa. Huyu Uza, ukiangalia katika hali ya kibinadamu unaweza ukaona kwamba kosa liko wapi. Aliona matairi aliyobeba sanduku la Bwana yataka ng'ombe wale wanataka limetoka tairi, ameenda kulitengeneza ili waende katika mstari. Lakini hili jambo lilikuwa chukizo kwa Mungu. Mungu asaidiwe na mwanadamu. Yeye alitaka kae pembeni, ache Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo linatufundisha sisi kwetu sisi. Kuna changamoto unaweza ukawa unapita, Mungu hataki utafute mbadala. Yaani ndio maana somo letu tunasema kwamba usibadilishe baba au usimkane. Yaani usitafute mbadala wa nini cha kumsaidia. Yaani usitafute mbadala wa Mungu kwamba nikifanya hiki Mungu anasema jisaidie. Hilo neno limezoeleka sana, sio limeandikwa wapi jamani? Ni uongo wa shetani. Mungu anasema jisaidie na wao anakusaidia. Halipo kwenye Biblia, ni uongo wa na ni ila ya shetani. Mungu anataka umtegemee yeye kwa akili, kwa hisia, kwa fikra zako, yaani kwa nguvu zote. Umwangalie Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hataki uonekane kumsaidia chochote. Mungu hajawahi kushindwa. Yeye ni muweza yote, ni vyote katika yote, katika changamoto yote anakujua, katika chochote yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo. Wewe unapopata changamoto, usitafute namna gani ya kumsaidia Bwana katika lile tatizo. Wewe tafuta namna ya kumwendea katika furaha na moyo uliochangamka kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu alibariki neno lake. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakupa utukufu na heshima jioni ya leo. Asante Roho wa thamani, wewe uliyetufundisha ili tupate faida. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachia jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu maana umetufundisha. Tunakupa utukufu na heshima Bwana. Tunaomba neema yako, neema ya kulishika neno lako na kuliishi, neema ya kutembea katika neno lako Bwana, neema ya kutembea na wewe mfalme amani, haijalishi tunapitia changamoto gani. Tunaomba neema yako itushike Bwana. Tunaomba neema yako Baba katika jina la Yesu. Tuendelee kutembea na wewe Bwana. Mkono wako uwe juu yetu mfalme wa falme. Tukujua kwamba wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote. Asante kwa maana umelipanda neno lako jioni ya leo Bwana. Tunaomba neema yako ili tuweze kuwa watendaji wa neno, tusiwe wasikiaji tu Bwana. Asante Mungu kwa neema yako. Limidiwe litukuzwe jina lako. Utukufu na heshima vyote vikurudie wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu kaka.